Maadhimisho ya siku 16 ya kupinga ukatili wa kijinsia yameadhimishwa leo katika Chuo cha Uhasibu kampasi ya Singida. Maadhimisho haya yalibeba kauli mbiu isemayo "Wekeza kuzuia ukatili wa kijinsia." Kaimu mkurugenzi wa chuoni hapo, ndugu Frola Lemnge, amesema maadhimisho hayo yameenda sambamba kwa kutoa michango ya kusaidia waathirika wa maafa ya mafuriko yaliyotokea wilayani Hanang. Pia amewataka wananchi kuendelea kujitokeza kuwachangia waathirika hao.
Leo tuna zoezi la kuchangia wenzetu waliopata maafa kule Hanang. Tumejikusanya sisi kama wana TIA, lakini tukijumlisha wanafunzi pamoja na stakeholders mbalimbali wakiwemo majirani zetu, kwa kuomba kwamba yeyote mwenye chochote aje ajitoe, tunavikusanya alafu tutaviwakilisha. Lakini pia wanafunzi wetu wameandaa zoezi la kuosha magari au vyombo vya moto. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye chochote au mwenye gari lolote, mwenye baiskeli, mwenye nini, anakuja anaoshewa, lakini anatoa chochote alichonacho. Sio lazima kutoa pesa, lakini pia kuna uwezo, mtu mwingine anaweza akaja lakini akaja na vyakula au akaja na nguo na kadhalika. Lakini pia siku ya leo tumeunganisha na siku ya kitaifa ya kupinga ukatili wa kijinsia, tukiwa tunalenga kwamba sisi kama wanachuo, kama wanajamii tunakataa kabisa na tumesema TIA inawezekana ikiwa haina ukatili wowote. Hivyo basi tunatoa wito kwa taasisi zingine, tunatoa wito kwa wanafunzi wengine kwenye vyuo vingine kujitahidi kuchangia chochote wanachoweza. Lakini pia siku ya leo tumeungana na wenzetu wa Damu Salama tukihakikisha kwamba wanafunzi wetu wale wanaoweza wana TIA wanaoweza kuchangia damu basi watoe damu, na hii damu itawakilishwa pale Mandewa, na Mandewa hospitali yetu ya mkoa wataiwakilisha kwa wenzetu waliopata maafa. Wito, ninaomba sana sana sisi kama wanajamii tukumbuke kwamba hili janga ni la kitaifa, sio janga tu la Wanahana au Wanamanyara. Basi kila mmoja kwa nafasi yoyote alionayo wajiunge na wenzetu kwa kutoa pole kwa njia yoyote ambayo wanaweza. Wale wanaoweza kwenda kuwafariji waende, lakini wanaoweza kwenda kuwapelekea chochote waende. Tukiangalia kwenye vyombo vya habari wenzetu ambao wanapata changamoto, hawana nguo, hawana vyakula, hawana hata chochote cha kutumia, basi tujitahidi sana kwa pamoja tupeleke chochote ambacho tunaweza. Ukiangalia hapa kwetu sisi tumekusanya vitu mbalimbali ikiwemo hata mandoo, ikiwemo mahindi, ikiwemo maharage, ikiwemo nguo. Kwa hiyo mtu asifikirie kwamba kile hichi kitu kwamba hakiwezi kumsaidia mtu. Wewe angalia tu kile ambacho unaweza kutoa, basi uhakikishe kwamba kinawafikia wale walenga, ili tuungane na Mheshimiwa Rais katika kuwapa pole wenzetu. Lakini hii ni sadaka ambayo inaenda kulenga kuwasaidia wenzetu.
Kwa upande wao, baadhi ya wadau waliojitokeza katika maadhimisho hayo walikuwa na haya ya kusema.
Mimi jina langu naitwa Athumani Omari, nakaa Jineli. Kwa hiyo kitu kilichonigusa sana mimi nalia sasa hivi kwa ajili uchungu wa wenzangu waliyepata tabu, waliyepata kuumizwa na mafuriko. Kwa hiyo mimi naungana nao hawa ambao wanataka msaada wasaidiwe. Mungu awasaidie ili waweze kuishi tena maisha ambayo ni mazuri.
Dhumuni la kuleta msaada wangu ni kwamba nimeguswa na jambo au tatizo ambalo limewakuta Watanzania wenzetu. Kama ambavyo tunajua sisi Watanzania ni ndugu, na jambo linalomkuta mwenzetu huwa limetukuta, ni kama limetukuta ndugu. Kwa sisi ni wamoja Watanzania, utamaduni wetu ni upendo. Kwa hiyo nimeguswa kama wale ambao wamepata hilo tatizo ni ndugu zangu au ni ndugu zetu wa Tanzania. Ningependa taasisi zingine pia ziunge mkono juhudi hizi. Kuna zingine zishaonesha kwa vitendo, lakini pia hii iwe ni hamasa au chachu kwa taasisi zingine kuiga kwetu au kufanya vizuri zaidi ya sisi, waweze kuwaunga mkono ndugu zetu.
Nimekuja kuwakilisha wenzangu kutoka chuo cha Flufa College of Health kwamba hatujali afya za watu tu, bali tunajali pia utu. Kwa hiyo tumeshiriki pamoja na wenzetu katika kuweza kutoa chochote tulichonacho katika kuweza kuwaunga mkono kutokana na janga lililoweza kuwakumba.
Tunaombea pia wale waliopata majeraha waweze kupata nafuu kwa haraka ili waweze kuendelea na ujenzi wa taifa, lakini pia wale waliopata majanga wakafikia hadi hatua ya kupoteza maisha, tunaomba walale mahali pema peponi. Tunaomba kwa wale taasisi binafsi na kwa wale watu wenye uwezo wa kuweza kusapoti wenzetu ambao wamepatwa na majanga waweze kujitolea ili kuwafanya nao wajihisi kuwa na amani na wajihisi nao kuwa ni watu kama wengine walivyo.
Kwa majina naitwa Godfrey Flex Mbuya, Rais wa Chuo cha Uhasibu Kampasi Singida. Ninaahidi kutoa mahindi debe 2 pamoja na baadhi ya nguo kwa ajili ya msaada ya wenzetu watu Hanang waliopata changamoto ile ya wanaita volcano baridi, pamoja na shilingi 13,000 cash.
So nimepata nafasi ya kuja kuperform ili kuwachangia wenzetu waliopata maafa. Nikaona sio hivi hivi, lazima nichangie na nitoe na damu pia, kwa sababu ilikuwa ndoto yangu toka muda kuwa niliweka nadhiri kuwa nije nichangie damu. Kwa hiyo naona furaha kuchangia kwa kile ambacho nimejaliwa kwa wenzetu ambao wamepata maafa, na washauri na wasanii wenzangu pia wengine wachangie, na watu binafsi wachangie. Kuchangia, kutoa ni moyo, sio mpaka uwe na kikubwa, unaweza kuwa na kidogo, kutoa mtu anaridhika. Kwa hivyo tuwape support wenzetu waliopata maafa.
Leo tupo hapa kwa ajili ya kuadhimisha siku ya kupinga ukatili wa kijinsia ambao maadhimisho yake yanafanyika tarehe 10 mwezi huu wa 12. Tunaadhimisha siku hii kwa kwanza kwa kuweza kufanya fundraising kwa ajili ya wenzetu waliopata na majanga mafuriko huko Manyara, lakini pia sambamba na hilo na ni tunaendelea na kupokea vitu mbalimbali kama msaada, iwe ni pesa, iwe ni nguo, iwe ni chombo chochote, sukari, unga, mchele, na vile vile tupo na wenzetu wengine wa damu salama ambao nao wanakuja kwa ajili ya watu ambao kwamba watahamasika kujitolea damu, tuungane nao kwa pamoja. Hii yote ni kwa ajili ya wenzetu waliopata majanga kule Manyara. Ndio maana sisi Taasisi ya Uhasibu Tanzania katika kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia tumeona kwamba tufanye hili tukio liendane na jambo la kitaifa ambalo sisi tumeona wote kwamba ni mashahidi kwamba hata Mheshimiwa Rais mwenyewe amekatisha ziara yake kule nje ya nchi na viongozi wa serikali wako pale Manyara kwa ajili ya kutoa faraja. Lakini sisi hapa na Taasisi ya Uhasibu tukaamua kwamba sisi tufanye kitu cha tofauti kuweza kwamba kuwa pamoja na Watanzania wenzetu.
Leo ni siku ya kuhitimisha kilele cha siku ya ukatili kitaifa, ukatili wa kijinsia kitaifa. Dhumuni kubwa la kuhitimisha siku ya leo ni pamoja na kuunga mkono jitihada za mama kuzuia ukatili wa kijinsia katika jamii zinazotuzunguka, hasa mashuleni, vyuoni, tunapoishi, sehemu tofauti tofauti. Kauli mbiu ya siku ya leo inasema wekeza kuzuia ukatili wa kijinsia. Tukisema ukatili wa kijinsia maana yake ni nini? Ukatili wa kijinsia ni tabia au kitendo chochote kinachoweza kumfanya mtu akose haki yake ya msingi. Pia dhumuni la kufanya siku hii ya leo ni kuwasapoti pia ndugu zetu waliopata maafa mkoa wa Manyara, Hanang. Lengo letu pia ni kuwasapoti kwa kidogo tulichobarikiwa nacho kwa ajili ya kuwapelekea mnamo tarehe 16 mwezi wa 12 2023 siku ya Jumamosi. Tunaomba chochote ulichonacho ukaweze kutusapoti kwa taasisi mbalimbali, kwa mashule, vyuo vilivyopo karibu na sisi. Tunaombeni ushirikiano wenu kwa ajili ya kuhitimisha jambo hili na kuwasapoti ndugu zetu wa Hanang kwa maafa walioyapata. Tunapokea kitu chochote, iwe ni pesa, iwe ni nguo, iwe ni chakula, iwe ni sabuni, chochote ulichonacho, kidogo ulichonacho, unaweza ukatusapoti kwa njia hiyo.